Tuko kwenye wiki ya maadhimisho ya wiki ya ubora duniani ambayo imeanza kusherekewa duniani kote kuanzia tarehe 6 mwezi wa 11 na kilele chake kitakuwa tarehe 10 mwezi wa 11. Na katika siku hii kuna mambo ambayo tumeyaandaa kama shirika ili kuungana na wenzetu duniani kwenye kusherehekea wiki hii ya ubora. Na wiki ya ubora mwaka huu ina kauli mbiu inayoenda kwa jina la ubora, tambua uwezo wako wa kushindana, au kwa Kiingereza tunasema ni quality realizing your competitive potential. Na sisi kama Tanzania tukiwa ni sehemu ya watu wanao shughulika na mambo ya ubora, lakini pia tukiwa tuna interaction, mwingiliano wa bidhaa na huduma kutoka mataifa mbalimbali, tuna kila sababu pia ya kushiriki na kuhakikisha kwamba tunaishi kauli mbiu ya kushindana kwa kutumia nyenzo za ubora. Kama mnavyofahamu, Tanzania iliridhia mkataba wa Shirika la Biashara Duniani WTO, ambalo linasimamia mwenendo wa biashara duniani, lakini hasa zile biashara zinazovuka mipaka. Na kwa mantikio, kutokana na mkataba huo, bidhaa au huduma zinaweza zikavuka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na ili uweze kushindana sasa katika mazingira kama haya, lazima wazalishaji na watoa huduma wawe wanatoa huduma na kuuza bidhaa ambazo zina ubora unaoweza kushindana kote duniani. Kwa hiyo katika wiki hii, miongoni mwa mambo ambayo tutakuwa nayo, tutakuwa na mijadala hasa hasa hii siku ya kilele tarehe 10 mwezi wa 11 2023 kwenye ukumbi ule wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi. Tutakuwa na mijadala ambayo itakuwa imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza litawakutanisha wataalamu ambao wanashughulika kwa namna moja au nyingine kwenye uendelezaji wa sekta tofauti tofauti za utoaji wa huduma, hasa usimamizi wa rasilimali watu na wakihusianisha na uzalishaji au utoaji wa huduma. Tutakuwa na mjadala kwenye eneo hilo, tutajadili mafanikio ambayo tumeyapiga kama taifa, lakini tutajadili na changamoto ambazo zipo na namna ambazo tunaweza tukakabiliana nazo ili kusudi kwenye sekta hiyo ya huduma tuweze kushindana vizuri na wenzetu huko duniani. Lakini eneo la pili ambalo tutakuwa na mjadala, tutajadiliana pia ni eneo ambalo linahusu mamlaka za udhibiti, namna ambavyo mamlaka hizi zinazopatikana hapa nchini zinachangia kwenye kuboresha miundombinu ya ubora kwa wazalishaji na watoa huduma wa hapa Tanzania ili kuweza kufikia lengo la kuwa na bidhaa na huduma bora zinazoweza kushindana vizuri. Na eneo la tatu litawahusisha wazalishaji ambao wamefanya vizuri kwenye eneo la ubora na wakapata manufaa kutokana na maboresho waliyofanya kwenye bidhaa zao ambazo aidha wanauza nje ya nchi au wanauza ndani ya soko la Tanzania, lakini wamepata mafanikio kwa sababu wameingiza nyenzo ya ubora kama kigezo muhimu kwenye uzalishaji wa bidhaa zao. Kwa nao watajadiliana changamoto zilizopo, mafanikio na kuona namna ambavyo wanaweza kaboresha zaidi ili kuweza kufikia masoko mengi zaidi. Na kama mnavyofahamu, Tanzania pia tumeridhia mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika ambalo sasa linaenda kufungua mipaka, kwa maana kwamba bidhaa inayozalishwa Morocco, inayozalishwa Nigeria itakuwa na uwezo wa kupata access ya soko la Tanzania. Lakini pia bidhaa zetu za Tanzania zinapata fursa ya kupata access ya masoko kwenye nchi mbalimbali barani Afrika bila kuwa na vikwazo vingi. Sasa katika mazingira kama hayo lazima tuwe tumejizatiti vizuri kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinaweza kushindana kwa kutumia ubora. Na katika mazingira ya soko huria, nguzo muhimu ya kushindana kwenye soko ni ubora. Mambo ya bei na teknolojia za uzalishaji ni kitu kingine, lakini nguzo muhimu ni ubora, kwa sababu walaji wa huduma hizi na bidhaa hizi wanahitaji bidhaa zilizo bora, na ndicho kitakachoweza kufanya bidhaa zetu ziweze kuendelea kuwepo sokoni, au kama tukifanya vibaya zinaweza zikaondoka pia sokoni. Lakini pamoja na mambo hayo, katika siku hii pia ya kilele tutawatambua na kuwapa tuzo wale ambao wamefanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali kwenye masuala ya ubora. Tutakuwa na tuzo zitakazotolewa kwenye makundi matano. Kundi la kwanza ni kampuni bora ya mwaka. Kampuni bora ambayo imefanya vizuri kwenye masuala ya ubora kwa mwaka huu watapatiwa tuzo. Na kundi la pili ni kundi la bidhaa bora ya mwaka.
Nao watapewa tuzo. Bidhaa iliyofanya vizuri kwa mwaka huu kwenye masuala ya ubora nayo itapatiwa tuzo. Kundi la tatu ni la mtoa huduma bora wa mwaka. Mara nyingi tumekuwa tukifahamika sana TBS kwenye eneo la kusimamia ubora wa bidhaa, lakini niwajulishe tu kwamba sasa tunasimamia na ubora wa huduma. Japo sio kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa miongozo na viwango vya kimataifa ili huduma zetu za Tanzania ziweze kushindana. Kwa hiyo tutakuwa na tuzo hiyo ya mtoa huduma bora wa mwaka. Na kundi la nne ni kundi la linalohusisha msafirishaji bora wa bidhaa nje ya nchi, best exporter of the year, anayeuza sana na anauza bidhaa bora kwa kuzingatia matakwa ya viwango vya ubora nje ya nchi. Na tumeandaa tuzo hiyo pia. Na kundi la tano ni kwa mtu mmoja aliyefanya vizuri na katoa mchango mkubwa kwa taifa kwenye kuboresha, kuimarisha au kuanzisha maeneo mahususi ya miundombinu ya ubora ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Naye pia tutamtambua kwa kumpatia tuzo maalum. Na tuzo hizi zote kwenye kundi la kwanza mpaka la nne zitagusa makundi, zitakuwa na aina mbili. Kutakuwa na ya kwanza ambayo itakuwa inaenda kwa mzalishaji au kampuni au taasisi ambayo ni kubwa, tunaita large enterprises. Na kundi lingine itakuwa ni kwa mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo kwenye hayo makundi, kundi la kwanza mpaka la nne, kutakuwa na tuzo mbili kwa kampuni kubwa na kampuni za wajasiriamali wadogo.
Lengo la maadhimisho haya ni kushukuru mchango wa wataalamu wa ubora duniani, mchango ambao wanautoa katika sekta zote. Tunajua ubora inakata across kwenye sekta zote, kwenye sekta ya kilimo, afya, elimu. Lengo ni kushukuru mchango wa wataalamu wa ubora wote, na pia lengo ni kuelimishana na kupata wasaa wa kukaa na wadau tofauti wa ubora, kubadilishana uzoefu. Hivyo shirika limeshiriki katika kuhamasisha, tukiwa ni mmoja ya mashirika ambalo liko Tanzania linasimamia udhibiti ubora wa bidhaa. Hivyo kwetu tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha masuala ya ubora yanaendelea kupaa, kuanzia kwa walaji mmoja mmoja Mtanzania, kwa wafanyabiashara wote wahakikishe wana mifumo thabiti ya ubora, wafate mbinu na zana za ubora ili tuweze kuzalisha bidhaa bora na kutoa huduma bora, kulinda afya za walaji. Bidhaa bora itasaidia kulinda mazingira, na pia bidhaa bora inaendana na thamani ya pesa ambayo mlaji anakuwa ameitoa kununua bidhaa au hiyo huduma.